Kichwa chetu cha somo kinasema anageuza huzuni yako kuwa furaha. Yeremia 31, tutasoma kuanzia mstari wa 16 hadi wa 17. Neno la Mungu linasema hivi: basi watu wote wakulao wataliwa, na adui zako wote watakwenda kufungwa, kila mmoja wao, na hao waliokuteka nyara watatekwa, na wote waliokuwinda nitawafanya kuwa mawindo. Maana nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana, kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa, wakisema ni Sayuni ambao hapana mtu autakaye. Haleluya! Mungu anabadilisha mambo. Ninapenda anavyosema, wale adui zako wote waliokuwa wamekufungwa wao ndio watatekwa, waliokuwa wamekutendea mabaya wao ndio mabaya yatawarudia. Laiti ungeuona mishale mingapi ambayo Mungu ameizuia kwenye maisha yako, ungeacha kulalamika. Ungejua ni mipango mingapi ya adui Mungu ameizuia isitimie kwako, usingelia namna hiyo. Macho yetu wakati mwingine yanatudanganya. Hisia zetu wakati mwingine zinatufanya tusimtafakari Mungu sawasawa. Hisia zinatupeleka kwenye maumivu, hazituonyeshi ni mangapi Mungu ametuepusha nayo. Macho yanatutazamisha majeraha yanayovuja damu ili tuseme mbona Mungu hujaniponya, lakini hajatutazamisha uzima aliyotupatia Mungu. Watu wangapi wenye ugonjwa kama wako wamekufa, lakini wewe bado uko hai. Bwana anasema hivi, zuia sauti yako usilie. Haleluya! Zuia sauti yako usilie. Tena liko tumaini kwa siku zako za mwisho. Elisha alimwambia mtumishi wake, usiogope, waliopo upande wetu ni wengi kuliko walioko upande wa adui. Paulo anakuambia neema inazidishwa kwako hadi pale utakapopokea ushindi wa kuishinda dhambi. Nini nasema hapa? Nimetaka kuzungumza na uliyekata tamaa, ambaye unalia, ambaye unaona mabaya yamezidi upande wako. Mungu anageuza huzuni yako inaenda kuwa furaha. Hali yako ya kushindwa inaenda kuwa ya ushindi. Anabadili historia yako. Unasema huwezi kuacha hiyo tabia mbaya, Mungu anaenda kuibadilisha. Upo kwenye kifungo, Mungu anabadilisha majonzi yanakuwa shangwe. Mungu anaenda kubadilisha na usemi wako. Haijalishi ni huzuni imekita mizizi mirefu kiasi gani, Mungu hajashindwa kuing'oa. Mungu anawaambia wana wa Israeli, ili mlivyozunguka jangwani inatosha. Anasema na wewe leo, ulivyoteseka inatosha. Anaenda kufuta machozi yako. Ulivyougua inatosha. Ulivyodharauliwa inatosha. Badala ya vazi la aibu anaenda kukuvisha vazi la heshima. Badala ya huzuni ametangaza furaha. Kuanzia sasa anataka ukiri uwezo wa Mungu maishani mwako. Sikiliza, Mungu anaenda kukutokea. Mungu anaenda kukufanyia jambo la tofauti ambalo hukuwahi kulifikiria. Sikiliza, rehema na neema zinakufuata. Mungu anaenda kukurudishia afya yako. Anasema nitaziponya jeraha zako, nitakusaidia pale uliposhindwa. Wote waliokuwinda wanageuka wanakuwa ndio mawindo yako. Haleluya! Ni Mungu anaenda kugeuza mambo. Mtukuze Mungu leo na hata milele. Katika jina la Yesu ninakubariki. Amen.